Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baadi. Ni jumla ya vikao vyetu katika baraza la Buli la Kahawa, na leo tunaendelea na kikao chetu cha kuangalia ni namna gani tutaweza kuwafanyia sherehe vijana wetu, sherehe ya kuogelea, tukiamaanisha tutawafanyia swimming gala. Swimming gala ambayo itakuwa ni open sea. Tukisema hivi tuamaanisha ya kwamba ni sherehe ya kuogelea ambayo kwamba itakuwa katika bahari wala haitokuwa katika swimming pool. Ndugu zangu watazamaji, jambo kama hili ni jambo la kufurahisha sana iwapo katika maskani zetu sisi tutakuwa tukiangalia ni namna gani tutaweza kuijenga jamii yetu, ima kuwajenga vijana au kina mama au kina baba. Almuhimu iwe hamu yetu sisi, badala ya kulaumu, badala ya kusema fulani hakufanya hivi, fulani amevunja, mimi na wewe ambao tuko pale barazani tukaangalia ni namna gani sisi tutaweza kutengeza katika jamii. Hili ni jambo kubwa sana, ni jambo la kuwapongeza wale ambao wenye tabia hii katika maskani zao, badala ya kutukana watu na kuwalaumu watu, wakawa wao wataka kujua ni namna gani wataweza kuijenga jamii. Na ndipo hapa napenda kutukua fursa hii kuwapongeza makocha wetu wawili wa kitaifa, kocha Malik na kocha Talib, kwa juhudi zao kama hizi za kwenda mbio na kuhakikisha wameweza kuwajenga vijana wetu kupitia michezo mbalimbali. Tukumbukeni ya kwamba makocha wetu wawili kama hawa ndio wale wale ambao wameweza kuwapeleka vijana wetu wengi katika nchi za nje kwa minajili ya kwenda kushindana mashindano haya ya kuogelea na kufaidika kimaisha pia vijana wetu kupitia makocha wawili kama hawa. Tuwaambia makocha wawili kama hawa pamoja na wazee wetu ambao tulikuwa nao katika kikao kilichotangulia wakati tulipokuwa tukizungumzia na kupangilia suala hili hili la swimming gala. Tupenda tuwaambie jazakumullah khair na muendelee hivyo hivyo kuangalia ni njia gani tutaweza kuwajenga vijana. Na pia napenda kuchukua fursa hii kuwaambia mandugu zetu wote wale ambao tunaokaa katika mabaraza, iwapo sisi utakuwa mfumo wetu ni huu wa kuweza kuwajenga vijana wetu kupitia mabaraza yetu, badala katika mabaraza yetu kuzungumza mambo ambayo kwamba hayana maana, kutukana, kulaumu, kusengenya, ikawa sisi tutaangalia ni njia gani tutaweza kuijenga jamii, wallahi tutafika mahali mbali sana. Tutaweza kuinyanyua jamii yetu kupitia mambo mazuri mbalimbali. Hatujasema ya kuwa tukikaa mabarazani tuangalie ni namna gani tutawajenga vijana wetu katika suala zima la kuogelea. La, angalieni nyinyi pale munaliweza lipi, mulizungumze, mulipangilie na mulitekeleze ili watu na vijana wetu wapate kufaidika. Mwenyezi Mungu awabariki wote wale ambao wako mbioni kwa minajili ya kuijenga jamii yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.